Rais wa Rwanda Paul Kagame amewafuta kazi viongozi wakuu wa kijeshi nchini humo akiwemo Meja Jenerali Aloys Muganga, Brigedia Jenerali Francis Mutiganda na maafisa 14 wa jeshi hilo la Rwanda. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na jeshi hilo, Rais Kagame ameidhinisha pia kutimuliwa kwa wanajeshi 116 wa vyeo vingine na kuidhinisha kusitishwa kwa wanajeshi wengine 112 wa vyeo vingine. Hata hivyo, taarifa hiyo haikutoa sababu ya kufutwa kazi kwa wanajeshi hao 244 iliyotangazwa mapema hii leo. Hatua hii imekuja baada ya Rais Kagame kufanya mabadiliko makubwa ya maafisa wakuu wa kijeshi na kumtimua pia waziri wa ulinzi na mkuu wa jeshi kwa wakati mmoja na kutangaza warithi wao, jambo ambalo si la kawaida kufanyika nchini Rwanda. Meja Jenerali Muganga ambaye hadi kufutwa kazi alikuwa kamanda wa kitengo cha kiufundi na pia ni mhitimu wa chuo cha vita cha Marekani na aliwahi kuwa kamanda wa vikosi vya akiba kutoka mwaka 2018 hadi 2019. Brigedia Jenerali Mutiganda yeye alikuwa ni mkuu wa usalama wa nje katika huduma za kitaifa za ujasusi NIS hadi mwaka 2018 wakati Rais Kagame alipomhamishia katika makao makuu ya jeshi la Rwanda katika mji mkuu wa Kigali. Mabadiliko hayo ya kufutwa kazi yamekuja wakati ambapo mvutano mkubwa ukiendelea kuongezeka kati ya serikali ya Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya DRC Congo kuishutumu Rwanda kushirikiana na kundi la waasi la M23 ili kuiangusha serikali ya Kongo. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. Na hii ni Daily News Digital. Mimi naitwa Akuthum Ali.